Praise the Lord, saint.
Bwana Yesu asifiwe watakatifu.
Uh-huh.
Tunaenda sehemu ya pili. This is part 2 of the lesson, Yoked with Jesus. Part 2, Yoked with Jesus. And we are reading from 2 Corinthians 5, 6 verse. We are on verse 16.
Yes. 2 Corinthians 6, and we are on verse 16.
Hallelujah.
And I'd like for you to read that again, please.
Okay.
Right.
Nitasoma katika jina la Bwana. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Amen. What agreement do the temple of God with idols? For ye are the temple of God, of a living God.
Yes, kwamba sisi ni hekalu la Mungu aliye hai, Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu.
Christ in you, the hope of glory. You got God in you, of having his Holy Spirit, having the Holy Ghost.
Yaani kwa kupitia Roho wake Mtakatifu tunaye Mungu. Ndio maana tunasema tunaye Mungu ndani yake. Ndio maana watu wanajazwa na Roho Mtakatifu.
God tell you if you defile his temple,
Mungu anasema ukilichafua hekalu lake,
according to his word, he will destroy you.
kutokana na neno lake atakuharibu. Neno la Mungu limesema hivyo, tumeonywa.
You don't allow the devil in your natural house, and you definitely ain't going to allow him in your spiritual house.
Yaani vile ambavyo hatumruhusu shetani kwenye nyumba zetu tunazoishi hizi za kimwili tunazoziona, tusimruhusu shetani katika miili yetu ya kiroho.
Amen.
Amen.
So God say, he says, I will dwell, he said in his word, that as God has said, I will dwell in them, I and walk in them, and I will be their God, and they shall be my. God gonna walk in us.
Mungu atatembea ndani yetu.
God gonna be living in us.
Mungu ataishi ndani yetu.
He gonna speak through us.
Ataongea kupitia sisi,
And speak through what? Through the Holy Ghost.
kupitia Roho Mtakatifu.
Because after you receive the Holy Ghost, you shall receive power
Kwa maana baada ya kupokea Roho Mtakatifu utapokea uweza
to walk right, talk right, live right, pray right.
kutembea sawa, kuishi sawa, kuongea sawa, kuomba sawa sawa, kuishi kitakatifu
To live holy, which God commands us to do.
ambayo Mungu ameshatuamuru tuenende hivyo.
Holiness is a must with God.
Utakatifu ni lazima na Mungu
For he said, be ye holy, for I am holy.
amesema tu watakatifu ambavyo ni mtakatifu. Let me expand on the idols.
Okay.
You know, when we read idols, some of us think of idols in the Old Testament, or idols actually a statue made and somebody's worshiping it. But we are forgetting that somebody could idolize a person, could idolize a position, could idolize material properties.
Yes.
Anything that we put above the Lord God, our Jesus Christ, is an idol. I will speak in Swahili. Unaona wengi tukisema sanamu wanadhania ni zile sanamu za Agano la Kale. Wanasahau kwamba sanamu inaweza ikawa mtu, wadhifa, mali, kitu chochote kile tunachokiweka mbele ya Yesu Kristo ni sanamu.
There are men, women, and children
Kuna watu wazima na watoto.
that say they ask them of where they've been inspired by, or who inspired them to do such an act or such a work or such a practice.
Ukiwauliza ni nani anawapa msukumo wa kufanya mambo mazuri, mambo makuu katika maisha,
And they will say, well, this basketball player is my idol.
watakwambia huyu mcheza basketball, huyu mwanamichezo maarufu ndio idol wangu, huyu celebrity mwimbaji ndio idol wangu.
This football player is my idol. This singer is my idol. And I copy their style.
Anawafuata style zao, itikadi zao, anawafuatilia, anavaa kama wao.
And I follow them. And I dress like them. Hallelujah. I want to be like Mike. Yeah.
Nataka kuwa kama huyo nani maarufu.
But we going to encourage them to be like Jesus.
Sisi tunawapa moyo wawe tafute kuwa kama Yesu,
Instead of yoking yourself to being somebody, being a part of somebody, allowing them to be your idol,
kuhusu kuliko kuchagua mwanadamu ndio kamfuatilia, bora umfuatilie Yesu.
yoke yourself to Jesus.
Jifunge nira na Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And gain eternal life.
Upate uzima wa milele.
Because serving these other gods are vain.
Kwa sababu kutumikia hivi vitu vingine ni ubatili.
The Word of God says, whom you yield your body to is whom you serve.
Tunaambiwa yule ambaye tunampa viungo vyetu, huyo ndio tunayemtumikia.
Yoke with Jesus and live.
Yaani jifunge nira na Yesu uweze kuishi.
Read 17, please.
17 inasema, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha.
So we got the Lord speaking here.
Bwana anaongea hapa.
The Lord said, I'm going to walk in you.
Anasema nitatembea ndani yenu, nitakuwa ndani yenu, nitakaa ndani yenu.
I'm going to be in you. I'm going to dwell in you. And I shall be your God and you shall be my people.
Nitakuwa Mungu wenu na nyinyi mtakuwa watu wangu.
But the Lord has given us a commandment in verse 17. He said, wherefore, come out from among them and be ye separate, says the Lord.
Amesema amri hapa, mkatengwe nao, asema Bwana.
Come out from among what? Come out from among darkness. Come out from among unrighteousness.
Tokeni kati yao kwenye gizani, kutokuwa na haki.
Come out from among idols.
Tokeni kwenye sanamu.
Huh? Come out from among infidels, people that have spirit of Antichrist.
Tokeni kwa wale ambao wanampinga Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
God is commanding us to do it. And he said, I shall be your God and you shall be my people.
Aha, atakuwa ni Mungu wenu na mtakuwa watu wake. Let me ask a question here, hon. Somebody saying, so you mean I should just have an attitude, not talk to them at all, shun them completely?
No. The Word of God said we persuade men to come to Christ.
Amen. Yeah. Yeah.
We are witnesses of God.
Yes.
And we witness what? The good news. The gospel of Jesus Christ.
In love.
In love.
In love. That's I'll speak in Swahili.
Always in love.
Hapa nimemuuliza swali, je, ina maana tuwatenge, tusiongee nao, tuwakimbie, tukatae kuongea nao? Hapana. Tumeitwa kuwa mashahidi wa Kristo kwa upendo. Tunashawishi watu waje kwa Kristo kwa upendo. Hapa tunaonywa tu usifungamane na mambo yao na itikadi zao na imani zao.
And the Word of God said, what if some don't believe?
Na neno la Mungu linasema, je, inakuwaje kama wasipoamini?
Do it make the Word of God of none effect?
Ina maana neno la Mungu linakuwa ni batili?
God forbid. Let God be true.
Hapana.
And every man a liar, that your sayings be established. That what you say, hallelujah, they can't speak ill of.
Amina. Yaani wacha upendo wa Mungu kajulikane, nguvu ya Mungu kajulikane, imani ya Kristo ikajulikane, ili wamuinue Bwana yetu Yesu Kristo. Nguvu yake itaonekana kwa taratibu, kwa upendo, kwa uvumilivu.
Why? Because, and if they don't believe, and if they mock God, if they curse God, that sin be on them.
Wasipoamini, wakiwa wanamkejeli Mungu, wanamlaani, hiyo sio juu yako. Waache, waombee.
Because it's appointed once for a man to die and then come to judgment.
Unajua kila mtu itafika wakati atakufa na ataenda mbele ya kiti cha hukumu.
And we all going to have to answer for what we say and do on this earth in these bodies.
Na wote tutajibu kwa kile tulichosema na tulichotenda hapa duniani katika miili hii.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Thank you, Lord.
So we persuade men.
Tunawashawishi wanadamu.
And what if somebody don't believe, then hey, the word of God say, and it seems harsh, but it's true.
Na neno la Mungu linasema asiyeamini, inaonekana ni ukatili lakini ni kweli.
Whose damnation is right, is just,
Yule ambaye yani hukumu yake ni ya haki,
because they will not receive the love of the truth that they might be saved.
kwa sababu hawakupokea ukweli ili waokolewe.
And for this cause, God gives them strong delusion
Na kwa sababu hii Mungu anawapa kuchanganyikiwa kwingi, wanaamini uongo kuliko ukweli.
that they believe a lie than the truth. Oh, hallelujah.
Haleluya.
Be yoked with Jesus.
Yaani kufungamana na Yesu,
Get yoked with Jesus.
fungamana nira na Yesu.
For they that call upon the name of the Lord shall be saved.
Wale wanaliita jina la Bwana Yesu wataokolewa.
He's an ever-present help in time of trouble.
Yaani yeye ni msaada wetu wakati wa shida.
Like the eunuch said, help my unbelief.
Tunaambiwa, tunaomba, kuna imani, kuna mtu anaomba kwenye neno la Mungu, nisaidie kutokuamini kwangu.
People need to ask. They need to ask for help, but they won't ask for help.
Watu wanahitaji kuomba msaada, lakini wengine hawataki kuomba msaada.
Because pride is a killer.
Kwa sababu kuna ujumbe tulitengeneza kwamba kiburi kinaua.
Let's get into number.
Pride is a killer. 18.
Yeah, I want to also finish expounding on 17.
Yes.
It said, wherefore come out from among them and be ye separate, said the Lord. Touch not the unclean thing, and I will receive you.
Yes.
God said two things here.
Mungu anasema mambo mawili hapa.
Separate yourself
Tokeni kati yao kutokana na dhambi.
from sin.
Tokeni, jitengeni na dhambi.
Come out from among them and be ye separate. God don't want us to have fellowship
Mungu hataki tuwe na ushirika wa karibu sana na dhambi.
with sin. It's not the person, but it's the sin that the person carries that we have to separate ourselves from.
Sio mtu. Yaani ni kujitenganisha na dhambi ya yule mtu anayoshiriki, sio mtu, na kuwa mtakatifu.
And being holy.
Hapa inataka hekima ya Kristo.
Hallelujah. All, not some, but all unrighteousness is sin.
Zote, zote. Kutokuwa na haki kote ni dhambi. Haleluya.
All unrighteousness is sin.
Yaani kutokuwa na haki, kutofuata haki ni dhambi. Hapa inataka it requires the wisdom of God.
Amen. God did not die on Calvary
Mungu hakufa msalabani
for us to continue in our sin, but to save us from our sin.
ili sisi tuendelee tu na dhambi, bali kutuokoa na dhambi.
He made a way.
Ametengeneza njia.
Hallelujah. Where we were considered, we have fallen from grace, we were considered as heathens, as dogs,
Haleluya. Yaani tulikuwa tumeondoka kabisa katika haki, hatustahili kuwa hata mbele za Mungu.
unworthy to be in the presence of God, being born in sin and shaped in iniquity, even as on today.
Yaani tumezaliwa katika dhambi hata leo.
But God has made a way through Calvary cross that we will have a right to the tree of life
Yaani Mungu ametengeneza njia kupitia msalaba tuwe na uzima wa milele,
and being his heir
kuwa warithi wake,
and being a child of God and having fellowship with his people.
kuwa watoto wa Mungu, kuwa na ushirika na watu wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So here in this 17th chapter, verse, God is saying, come out from among the sin and be ye separated from this foolishness.
Tumeambiwa tutokane kutokana na dhambi, tukatengwe na upuuzi huo.
And he said, and touch not, don't put your hands on those things that are unclean.
Tunaambiwa tusiguse mambo yaliyo machafu.
Every last one of us know right from wrong.
Kila mtu mmoja wetu hapa anajua ukweli na uongo, anaujua.
And we know what's right and what's wrong before God.
Tunajua kipi kina haki na kweli na kichema na kisichokuwa chema.
But flesh will make you justify the unclean.
Lakini mwili huu tunatafuta sababu ya kuendelea kufanya dhambi.
Flesh will make you justify those things that are wrong.
Yaani mwili huu unasababisha tunahesabia haki yaliyo mabaya.
Saying what is right is wrong and what's wrong is right.
Tunasema kilichokuwa chema ni chema tunakiita kibaya, kibaya tunakiita chema.
The Lord said, if you do these two things, I'll receive you unto myself.
Mungu amesema tukifuata haya anayosema atatupokea, atatukaribia.
Another thing that God said how he will receive you, he said in Chronicles 7:14, 2 Chronicles 7:14, he said, if my people that are called by my name shall humble themselves,
Haleluya. Huo mstari unaosema watu wangu wakijinyenyekeza, wakatubu,
seek my face, pray, turn from their wicked ways,
wakaomba, wakaondokana, wakageuka kutoka kwenye mistari yao. Inawezekana mstari usifuatilie unafahamu vizuri, lakini mnafahamu, nitasikia kutoka juu, nitaponya nchi yao.
then will I hear from heaven. Then will I heal them and their land. But look at those four things.
Angalia mambo hayo manne.
My people, they're called by my name.
Kama watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza,
Humble yourself. Seek my face. Look for me daily.
tafuta uso wangu.
Huh?
Tunamtafuta kila siku, tukimtafuta tukageuka kwenye maovu yetu.
Turn from your wicked ways. Huh? Pray.
Tukaomba,
Then I'll hear.
atasikia.
God is kind. God is generous.
Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema na ni mwenye, anatupa nafasi, mwenye huruma kwa mahitaji yetu wanadamu na mahitaji yetu.
God is compassionate towards his people and our needs. But the wrath of God is against the children of disobedience.
Lakini pia hasira ya Mungu iko kinyume na wasio, yaani kuna ni kama sarufu ya pesa ile ina pande mbili, hukumu ya Mungu na huruma ya Mungu na neema ya Mungu.
There's two sides to that coin. Praise the Lord. Hallelujah. Read 18, please.
18 inasema, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
And God said, and I will be a father unto you,
Nitakuwa baba kwenu,
and ye shall be my sons and daughters, saith the Lord Almighty.
mtakuwa wana wangu wa kike na wa kiume, asema Bwana.
He's God Almighty.
Yeye ni Mungu Mwenyezi.
Hallelujah.
Haleluya.
Great is the Lord and greatly to be praised.
Mungu ni mwema na anastahili sifa na utukufu wote.
Hallelujah.
Haleluya.
So God saying, I will be a father unto you, my sons and my daughters.
Nitakuwa baba kwenu, yaani mabinti zangu na vijana wangu, watu wanangu wa kike na wa kiume.
Hallelujah. That's my promise. If you just come out from among the sin and be ye separated and don't touch those things which are unclean.
Tukitoka kwenye dhambi tukagusa mambo ambayo sio masafi,
Because you having me being in you,
Mimi nikiwa ndani yenu, anasema Bwana,
and my temple being in you, my spirit being in you, there's no fellowship with sin.
yaani hekalu langu likiishi ndani ya yenu, roho wangu akiishi ndani yenu, hakuna ushirika tena na dhambi.
Because I command you to be ye holy, for I am holy.
Kwa maana ametoa amri tuwe watakatifu kama ambavyo yeye ni mtakatifu.
Praise the Lord.
Hallelujah. Yani this is a 24-hour thing.
It's 24 hours, 30, 36, 365, 365 days in a year.
Always you are mindful. 365.
The Jewish calendar is a little different, but every day, every hour, every minute, every second, you have to be holy.
You are aware of what you need to be, who you're trying to be before the Lord.
You have to be holy as a child of God.
Yaani hichi kitu tunasema ni cha masaa 24, muda wote unajikumbusha wewe ni nani, wajaribu kumpendeza nani.
The people, they say, oh, that's hard, or that's too much, or God don't require this, God don't require that.
Be holy. Kwamba hiyo ni ngumu? Hapana. Kwamba Mungu hataki yote hayo.
God requires, it's a must to be holy.
Mnajifunza na mambo magumu. It's a must. That's what the Bible says. We try and follow the Bible.
Hallelujah. Follow peace with all men.
You just say, God help me.
Holiness without no man shall see the Lord. So it's a must to be holy, to have holiness.
Yeah, it's a must to be holy. It's not optional. It's not optional. It's not something impossible, sio kitu kigumu kisichowezekana, lakini unapojitahidi kutembea katika ile njia nyembamba, ndio Mungu anakusaidia, anakuvusha hatua kwa hatua. See, it's not something that's easy, but it's something doable, or he will not tell us to do it if it was impossible.
Amen.
The way you walk in the narrow road, God is taking you step by step towards perfection.
Amen. Yes.
Yeah.
It's not impossible because you know why? I'm assured through the Word of God, and I know through the Holy Ghost that we can do all things through Christ who strengthens us.
Things through Christ who strengthens us. Hallelujah.
Amen.
Amen.
And when I'm weak, God makes me strong.
He makes us strong.
Why?
Yani hii
Because his grace is sufficient.
patient. Hallelujah. Let me translate before we say too much and I forget. Hallelujah. Yani anamaanisha hichi kitu sio kwamba ni kitu kisichowezekana, kwa maana neno la Mungu linatuambia anatutia nguvu, atutiaye nguvu ni yeye atutiaye nguvu kuweza kutenda yale ambayo ni magumu, hayawezekani. Neema kwa neema, hatua kwa hatua, siku hadi siku, mradi akili yetu iwe kwake.
I'm hoping that, saints, that you're enjoying this meal. He said, feed my sheep, feed my lamb.
Anatumaini mnafurahia chakula hiki cha kiroho.
And even the cook got to eat.
Hata mpishi inabidi na yeye ale.
And I thank God for the word because just not boasting in it, but today I asked the Lord for a word, and he gave it to me this morning. And I was able to go into the Word of God and to prepare this meal for his people. And I thank God for it because it tastes good to me.
Amina. Anasema anashukuru Mungu kwa ajili ya neno la leo alilopewa alipoomba ni neno gani atatoa. Anasema hata yeye kwake ni chakula kitamu cha kiroho, kinambariki.
I know God will bless us in our obedience
Anajua Mungu anatubariki tunapojaribu kumtii.
to get a word to God's people and hope that we could touch a heart, that somebody will repent today. Somebody will be baptized in Jesus' name for the remission, and somebody will receive the Holy Ghost.
Change. Yes. Amen. The Holy Ghost. Amina.
Somebody will be saved.
Amina. Anatumaini neno la leo litampa mtu moyo, shauku ya kutubu, ya kutembea na Mkristo kwa karibu zaidi, akatafuta kubatizwa, kuokolewa na akapokea Roho Mtakatifu.
Read 2 Corinthians 7:1.
Nitasoma Wakorintho 2 sura ya 7 mstari wa kwanza. Nitasoma katika jina la Bwana. Linasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
Praise the Lord. Having therefore these promises. What promises? The promises that God said that I will be with you, and that ye shall be my people, and I shall be your God. You shall be my sons and my daughters. Those are the promises that you see in verse 17 and 18 of 2 Corinthians 6. Having therefore these promises, beloved, hallelujah. Like you said, when you minister to people, you minister to people in love.
In love.
You know, the Corinth church need to be corrected on quite a few things.
Yes.
But Paul, Apostle Paul, ministered to them in love.
Yes.
He didn't come with a stick to hurt them, to beat them or anything. And he said, even though it seemed harsh, you're the beloved of Christ, and I love you too. But what need to be said, what need to be corrected, must be corrected.
Amen. Amen.
In the name of Jesus.
Amen. Yaani hapa mtumishi Paulo, kuna mambo wa Korinto walikuwa wanabidi warekebishwe. Na mtu wa Mungu unapotoa neno la Mungu inabidi ulifundishe, ulitoe kwa upendo. Alikuwa hapa anawarekebisha kwa upendo, na hizi ahadi ni zile zilizotamkwa kwenye sura ya 6 mstari ule wa 16 hapo 17 mpaka 18.
So in having the promises of God, of being children of God, and that he being with us, and that he will order our steps, that he will take care of us. Hallelujah. And separating ourselves from sin, he said, dearly beloved, let us cleanse ourselves from all filthiness of the flesh and of the spirit.
Amen.
See, the thing is about this particular part of this verse, let us cleanse ourselves, clean ourselves, separate ourselves from all filthiness of the flesh, and not just the flesh, of the spirit. I want you to say that in Swahili.
Hallelujah. Amina. Hallelujah. I was waiting for it to finish. Kwa hiyo anasema tujitakase nafsi zetu kwa uchafu wote wa kimwili na wa kiroho. Hallelujah.
Okay. So we can not only, the flesh is no good thing in the flesh. The spirit is, Jesus said the spirit is willing, but the flesh is weak.
Hakuna chema. Yesu anasema yani roho iko tayari lakini mwili uko dhaifu.
The flesh is carnal to God, enmity to God, an enemy of God.
Yes. Yaani mwili huu ni adui kwa Mungu.
Walk in the spirit,
Tutembee katika roho.
and that ye may not walk in the spirit, that you won't fulfill the lust of the flesh.
Tunaambiwa tutembee katika roho ili tusitimize haja za miili.
But our spirit can be polluted.
Yaani roho zetu saa nyingine zinaweza kuchafuka.
We were commanded to be without spot or blemish when Jesus come back.
Tumeamriwa Yesu anaporudi tusikutwe na mawaa wala kasoro yoyote.
When they made sacrifice in the Old Testament of various animals, they made sure that it wasn't with, that it was without spot or blemish.
Wakati wanatoa kafara ya Agano la Kale mbele ya madhabahu ya Bwana, walihakikisha ni ile isiyokuwa na kasoro yoyote wala isiyokuwa na mawaa yoyote.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The only way I believe, I perceive that this is true in reference to the red calf that was used to purify, and it was had a significant color. It was of a significant breed as a sacrifice as unto the Lord.
Yes. Yes.
And I believe that red of that calf and its being in its uniqueness represent the blood of Christ.
Blood. Yes, ndio maana unaona walikuwa wanachagua mnyama ambaye ana rangi nyekundu kwa sababu ile rangi nyekundu inawakilisha ile damu ya Yesu.
So let us cleanse ourselves of all, not some, but all filthiness of the flesh and spirit.
Ya utakaso. Oh. Yes. Yaani tunaambiwa tujitakase na uchafu wote wa mwili na wa roho.
And what do filthiness mean?
Uchafu maana yake nini?
Very dirty
Dhambi chafu sana,
or obscene.
yaani ambayo sio, ni machukizo.
And sometimes it's dirty and obscene.
Wakati mwingine ni vyote, ni chafu na ni machukizo.
Say, for example, if somebody had defecate on themselves
Kwa mfano mtu akiwa ame kinyesi labda amejichafua na kinyesi
and they continue to walk around in it
na anaendelea kutembea yuko hivyo tu
and also have features of uncleanliness,
na anaonyesha hali yake tu sio msafi,
that is a good example of being filthy.
ni mfano mmojawapo wa kuwa yani ni mchafu hasa.
So God says, let's cleanse ourselves from all filthiness of the flesh and of the spirit.
Tunaambiwa tujitakase na uchafu wote wa kimwili na kiroho. This is why we tell our children that godliness is, that's no scripture. Godliness is, cleanliness is close to godliness. To watch, be clean, environment clean, their books, their backpacks, their closets, be clean. Because it's close to eating, that's what God requires here.
Okay?
That's of the flesh.
But first, and that's true. It's an old saying that our relatives used to say, our parents used to say. But this is scripture. 1 Thessalonians 4:7.
Thessalonians 1:4-7.
For God have not called us unto uncleanness,
Kwa maana Mungu hakutuita katika uchafu bali katika utakatifu.
but unto holiness.
That's the word.
Hilo neno la Mungu.
Not to be unclean, but to be holy.
Sio kuwa wachafu bali kuwa watakatifu.
Not uncleanness of lying, stealing,
Sio kudanganya, kuiba,
adultery, fornication,
uzinzi, uasherati, kuabudu sanamu, uchafu, uchawi
idol worship, witchcraft, and there are other examples that will make us unclean, that will make us filthy before the sight of God.
na mifano mingine ambayo inatufanya tuwe wachafu mbele za Mungu.
Oh, hallelujah. But I read in Isaiah 1.
Isaya 1 tunasoma,
Come, the Lord said, come, let us reason together.
njoo hebu tushauriane,
Though your sins be red as scarlet,
dhambi zenu zikiwa nyekundu kama rangi nyekundu,
be red, I will make you white as snow.
atafanya zikawa nyeupe kama theluji,
Hallelujah. I will make you white as wool.
atakuza kwa nyeupe kama nini,
Hallelujah.
theluji, barafu, theluji.
The word of God said, won't he make you clean?
Neno la Mungu linasema, je, hawezi kututakasa?
You're clean through the word.
Tunatakaswa na neno.
Hallelujah.
Haleluya.
So here it says, he says, let us cleanse ourselves from all filthiness of the flesh and spirit, perfecting holiness in the fear of God. Perfecting holiness.
Tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
And what do you mean by perfecting holiness?
Yaani ni kitu ambacho kinawezekana na inabidi tukifuatilie kila siku.
To be perfect before God, to walk upright before God, is to be complete,
Ni kuwa mkamilifu,
accomplished,
kuweza kutimiza,
absolute,
kuwa na kamili, wakamilifu, watakatifu.
something that's brought to its end,
Repeat.
something that's brought to an end, a work that is brought to a finish,
Kitu ambacho kimekamilika, kimeisha vizuri, kazi ambayo hatujapungukiwa chochote.
lacking nothing, free from faults
Yaani hatuna makosa yoyote wala kasoro yoyote.
or defects, as close as such a condition as possible.
Kuwa karibu na hali hiyo kiasi tunavyoweza. Haina maana kwamba utatimiza yote kwa sababu ni mwanadamu huko duniani, lakini unajitahidi kutimiza.
Hallelujah. Just a closer walk with Jesus. Yes. So that's what the definition of perfection is. But God said, be ye perfect, for I am perfect.
Amesema yeye tuwe wakamilifu kama ambavyo yeye ni mkamilifu.
Many defeat themselves, are defeated and broken because of the fact that they say you can't be perfect.
Wengi wanashindwa kabla hawajaanza kwa sababu tayari wanaanza kutamka huwezi kuwa mkamilifu.
They won't make an effort.
Hawajaribu, hawathubutu, hawajitahidi, hawaanzi hata kushughulika tena.
They won't start a work. And in the process of saying, nobody's perfect, I can't, we're not, I'm not perfect. No, they are defeated from the beginning.
Wanashindwa kabla hawajaanza.
They speak defeat.
Wanaongea kushindwa.
And not even making an effort to try to be perfect or walk in perfection.
Wala hata hawajaribu kutembea katika ukamilifu.
Not believing God that He will give it to you.
Kwamba hawaamini kwamba Mungu anawawezesha, atawawezesha.
That God will not only, God will give you the power to be perfect.
Kwamba Mungu atawapa uwezo wa kuwa wakamilifu.
You're defeated before you even get started.
Mtu anaanza kabla hata haja haleluya.
Praise the Lord. So the Word of God says, He says, in perfecting holiness in the fear of God. Many don't fear God because they don't believe in God.
Wengi hawana hofu ya Mungu kwa sababu hawamwamini Mungu.
They believe in themselves, me, myself, and I, and doing things of their own power.
Wanajiamini wenyewe na nguvu zao na mali zao, elimu zao. Haleluya.
But let them get in trouble, and then all of a sudden they remember there is a God.
Subiri wapate shida, ndio mara wanakumbuka yuko Mungu.
Hallelujah.
Haleluya. Thank you.
We got to seek Him while he's available, while he's here.
Inabidi tumtafute wakati bado anapatikana.
We got to seek Him while His word. We got to seek Him to be saved.
Tumtafute kuokolewa, tumtafute.
For a fool says in his heart, there is no God.
Kwa sababu asiye na hekima anasema kwamba hakuna Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And us having the yoke, and we're going to conclude our lesson, being yoked with Jesus.
Tutamaliza kwa kusema kuwa na nira na Kristo Yesu.
I want you to read Luke 9:23.
Luka 9 mstari wa 23. Luka 9 nitasoma mstari wa 23. Nitasoma katika jina la Bwana. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
And he said unto them, Jesus said unto them, if any man will come after me, let him deny himself And take up his cross daily and follow me.
Yes.
Amen. Take up your cross daily and follow.
Amen. Achukue msalaba kila siku.
But you have to deny yourself.
Inabidi ujikanye.
Not make an idol of yourself.
Yaani
Not receiving idols from other people.
usichukue sanamu kwa watu wengine. Unafuata mambo ya watu wengine, wanadamu.
Apostle Paul said, follow me as I follow Christ.
Mtumishi Paulo alisema wamfuate yeye kwa jinsi anavyomfuata Kristo.
For whosoever shall save his life shall lose it.
Yule ambaye atajaribu kuokoa maisha yake atayapoteza.
But whosoever will lose his life for my name's sake, the same shall be saved.
Yule ambaye atajaribu kupoteza maisha yake akimfuata Kristo, yani ajikane mwenyewe, aweke ya kwake pembeni, amfuate Kristo, atayaokoa maisha yake.
Hallelujah. Hebrews, read Hebrews 10 and 11.
Waebrania 10:11 inasema kwamba na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hebrews 10 and 11, and it says, thank you, Jesus.
Haleluya.
I love the Lord.
Asante Yesu. Haleluya.
10 and 11, it says, for every priest standing daily,
Yes.
ministering and offering, oftentimes the same sacrifices, which can never take away sin.
Yeah.
Hallelujah.
Yeah.
But this man, after he had offered one sacrifice, which is Jesus, for sin for forever, sat down on the right hand of God. Hallelujah.
Hallelujah.
From henceforth, expecting till his enemies be made his footstool. Hallelujah.
Hallelujah.
Say, I want to be like Jesus.
Yaani nataka kuwa mtu sema anasema nataka kuwa kama Yesu.
I want to be yoked with Jesus.
Nataka kufungwa nira na Yesu.
And as ministers rendering spiritual sacrifices daily,
Ya kama makuhani wanatoa dhabihu hizo kila siku.
Jesus, he, hallelujah, he rose with all power, and hallelujah, he's going to make, he already made his enemies and your enemies his footstool.
Yaani Yesu kwa ufufuo wake alishafanya adui zako kuwa miguuni pako katika jina la Yesu.
For the God of peace will bruise Satan under your feet.
Kwa maana Mungu wa amani atamharibu shetani, atamuumiza shetani kwa niaba yako.
Let's conclude with Galatians.
Tutamalizia kwa Galatia,
I believe that's 2:20.
Wagalatia 2:20. Nitasoma katika jina la Bwana. I shall read in the name of the Lord.
Yes.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya Bwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So being yoked with Jesus,
Yaani kufungwa nira na Kristo,
you can say, you can make a personal decree.
yaani ni uamuzi binafsi,
As
unamaanisha kabisa.
Apostle Paul said,
Kama mtumishi Paulo alivyosema,
I am crucified with Christ.
ninasulubiwa na Kristo,
Nevertheless, I live.
lakini ni hai,
Yet not I,
wala si mimi tena,
but Christ liveth in me.
bali Kristo yu hai ndani yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
It's not about me, but it's about Jesus.
Si kuhusu mimi, bali kuhusu Yesu.
On how I walk, how I talk, how I witness, how I lift up the name of Jesus.
Jinsi unapoinua jina la Yesu,
Hallelujah. The work, the ministry in which God has given me,
yani ile huduma ambayo Kristo amempatia,
I have to make full proof of.
inabidi yani ni hakikisha kabisa ile kazi.
I must hear, well done, thy good and faithful servant.
Yani anataka asikie Mungu anasema kazi njema mtumishi wangu uliye mwaminifu.
Hallelujah, I'm pressing towards the mark and the high prize in Christ Jesus, which is heaven,
Anajitahidi kujitahidi apambane afike kwenye kile kiwango ambacho Mungu anataka afikie,
and a crown of righteousness.
na ile taji ya uzima.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And the life which I now live
Na maisha anayoishi katika mwili,
in the flesh, I live by the faith of the Son of God,
anasema uhai nilionao sasa katika mwili ninao Katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Huo ni mstari wa 20.
I'm living by the faith in Christ Jesus,
Anaishi kwa imani katika Yesu Kristo,
walking by faith and not by sight.
akitembea kwa imani na sio kwa kuona tu, ambaye amenipenda.
Who loved me? Jesus loved, God is love, and he loved everybody.
Mungu ni mpenda, ana upendo na anampenda kila mmoja.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son,
Ndio Mungu aliupenda ulimwengu akatoa mwanae wa pekee,
that whosoever believe upon him shall not perish but have everlasting life.
ila kila aminie apate uzima wa milele.
And he gave himself for me.
Akajitoa kwa ajili yetu.
He died for you and I.
Alikufa kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
And we thank God for that right.
Tunasema asante kwa upendo.
We thank God for an inheritance among them that are sanctified.
Asante kwa urithi katika wale wenye uzima wa milele.
We thank the Lord for being heirs unto his kingdom and unto him,
Asante kwa ajili ya kuwa warithi katika yeye kama wana wa Mungu.
as sons and daughters of God. And last of all, I like to encourage the saints
Na mwisho angependa kuwapa moyo watakatifu kuwa mashahidi,
to be a witness. Hallelujah. Keep chopping wood.
kuendelea kukata kuni, anasema.
What I mean, keep working for Jesus.
Maana yake uendelee kufanya kazi kwa ajili ya Yesu Kristo
And let us save some souls.
na tuokoe roho nyingi zije kwa Kristo.
Praise the Lord.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Keep chopping wood, saints.
Tuendelea kukata kuni kwa ajili ya Kristo.
Payday's coming after a while.
Yaani nani, thawabu inakuja baada ya muda.
Keep chopping wood, saints.
Endelea kukata kuni kwa ajili ya Kristo.
Keep working for Jesus.
Endelea kufanya kazi kwa ajili ya Kristo.
Because eyes have not seen, ears have not heard, neither has it entered into the hearts of men those things in which God hath laid up for them that love him.
Macho hayajaona, masikio hayajasikia, wala hakuna mwanadamu anaweza kuelewa yale thawabu ambazo mtu atazipata waliomtumikia Kristo, waliomwamini Yesu.
God loves us. God loves us and we love him.
Mungu anatupenda na anawapenda.
We love you, saints.
Tunawapenda watakatifu.
Peace be unto you.
Amani iwe nanyi na familia zenu
Peace be unto your family. Till we meet again, in Jesus' name we pray.
mpaka tutakapokutana tena katika jina la Yesu.
And may the grace of God and the sweet communion of the Holy Ghost
Amina. Amina, amina, amina. Rehema za Bwana
be with you this day and forevermore.
iwe nanyi leo na milele.
In Jesus' name we pray with thanksgiving.
Kwa jina la Yesu naomba kwa amani, kwa kushukuru.
Amen.
Amina.